Majina naitwa Joyce, natoka Taita Taveta County. Mimi ni mama na niko na watoto watatu, na huwa ninategemea sana sana huo ukulima na ufugaji. Hapa tuko na challenges sana sana ni za hawa wanyama wa pori, hawa ndovu. Wakati mwingine hata kama tuko hapa wanatuvamia na wanaweza wakakesha mpaka asubuhi. Hata watoto saa ile wanaenda shuleni huwa ni shida sana. Sasa inabidi tutoke tuwapeleke mpaka shuleni, ama masaa ya shule yaongezewe, baada ya saa 12 waende saa 1, lakini mpaka mzazi uhakikishe umempeleka mtoto shuleni.
Aina za ndovu. Tuko na aina mbili za ndovu.
Yes. Mhm.
Kuna moja inaitwa Indian elephant ama ya kule sehemu za Asia.
Mhm. Mhm.
Na hii yetu ya hapa Kenya ama African elephants.
Yes.
African elephants ni ndio mnyama mkubwa kabisa katika dunia ama on earth, yeye ndio mnyama mkubwa kabisa.
Mhm. Mhm.
Ni mbili, wanaishi katika makundi ama group, na sana sana katika ile group utakuta ni wa kike peke yake.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Ndovu wa kiume ambaye ako katika hiyo group lazima atakuwa ni mdogo, ambaye ako below ama chini ya miaka 12, kwa sababu ndovu ameresemble sana mwanadamu, tabia zake na mienendo yake imeresemble sana binadamu ama ameiga sana mwanadamu.
Yeah. Mhm. Yeah. Mhm.
Sasa ndio maana huwa anajimwagia matope, inakuwa kama blanket, inazuia direct sunlight kwa mwili yao.
Mhm. Mhm. Mm.
Alafu pia katika hiyo hali ya kwamba ako katika anajimwagia matope ni kwa sababu ya pili ni hali ya kuzuia wadudu.
Mhm. Yes.
Wadudu kama kupe, wadudu kama tsetse fly hawawezi wakadunga ngozi.
Mm.
Nasemaga ndovu ni mnyama intelligent sana, kiasi ya kwamba anaweza akanusa mtu leo na akajua huyu ni mtu ni rafiki ama huyu alinifanyia kitu kibaya, akapata harufu yako leo, na hata mkikutana popote pale atakunusa tena, atakukumbuka.
Mm. Mhm. Mhm.
Kabla sijamaliza, ningetaka tu niseme kwamba ndovu ni mnyama ambaye anapenda maisha ya utulivu, ama ni mnyama ambaye anapenda mahali patulivu.
Yes. Mhm.
Akipewa mahali salama hadhuru mtu wala hasumbuani na mtu.
Mhm. Mhm.
Yeye atafanya mambo yake, atapata chakula chake na aweze kuendelea na maisha yake.